Moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu, Doreen Magak, naona pia nawe uko katika maabadi, wakazi wanasemaje wanapokaribisha mwaka mpya?
Asante sana Mule, kwa hakika mwaka huu wa 2020 kumekuwa na changamoto nyingi na bila shaka wacha tupate watu wawili na ama watatu hivi wana maoni yapi kuhusu mwaka wa 2020. Asante, karibu.
Asante sana. Yeah. Mwaka wa 2020 imekuwako ni mwaka ambaye sisi kama Wakristo tumekuwako na changamoto kweli kweli katika hali ya kuhudumia watu kuanzia mwezi wa tatu mpaka wakati huu. Maneno ya shida ya COVID-19 ilistua kanisa kabisa, na kwa sababu ilikuwako ni shida ya uhusiano, yani watu hawezi kuja pamoja na wanapeana ugonjwa kwa kuhusiana karibu. Na Ukristo ni kukumbatana, Ukristo ni kuwa pamoja, tunaomba pamoja, tunaimba pamoja. Imekuwa ni changamoto kabisa kwetu kama Wakristo, na tunashukuru Mungu ambaye ametufikisha katika wakati kama huu. Ninajua imekuwa changamoto kwa washirika wetu. Wengi wamepoteza kazi, hawawezi kufanya kazi kwa sababu mashule zilifungwa, na wengi hapa Kisumu hasa, wengi wamekuwa na shida ya change kwa sababu ya kutengeneza city yetu ya Kisumu. Wengi hawana kazi, wengi wanafukuzwa kwa manyumba, watu wanalia. Imekuwa ni mwaka ngumu sana, na tumekuwa tukihubiri Injili ya Yesu Kristo, kuhimiza watu kuwa na moyo ili waone ya kwamba mwaka ujao wa 2021 iwe ni mwaka tofauti na mwaka wa 2020, na sio tu kwa kiserikali bali katika hali ya kiroho. Najua ya kwamba maneno ya kimwili ina affect watu kiroho pia. Wakati mtu ako na shida kimwili, hakuli vizuri, halali vizuri, ako na hofu, huyu mtu pia kumhubiria sio kazi rahisi sana. Na mimi ninaomba ya kwamba the year 2021, ambapo ni masaa machache tu tuweze kuingia pale ndani, itakuwa ni mwaka tofauti na 2020. Yani iwe ni mwaka wa breakthrough, iwe ni mwaka wa mlango zinazofunguliwa zilizofungwa. Na mimi naomba Wakristo tuombe Mungu sana asaidie Kenya na ulimwengu wote ili 2021 iwe tofauti na 2020.
Asante sana, wacha tupate mwingine maoni yake.
Asante. Asante.
Asante sana. Sisi kama wana youth, naitwa Tommy kutoka huku Kisumu. 2020 imekuwa ngori ama imekuwa ngumu sana, wana youth hawajapata kazi, lakini sisi kama kanisani tumekuwa na event za wana youth kutumia mtandao. Hata sasa tunatumia vitu kama Facebook. Tunatarajia 2021 wana youth waweze kupata makazi, waweze kupata jinsi ya kukutana kanisani na vitu kama hizo. Asante sana and tunaomba mwaka inakuja ikuwe afadhali.
Asante sana, wacha tu tupate wa mwisho maoni yake ni yapi?
Asante sana. Ningependa kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuelekeza na tumefika mwisho wa mwaka wa 2020. Kwa hakika imekuwa ni ngumu vile wenzetu wamesema, lakini tunamtumainia Mungu ambaye ameweza kupita nasi katika huu mwaka mgumu, aweze kutuvukisha katika mwaka wa 2021. Na tunawaelekeza katika Biblia kitabu cha Isaya 43 ambayo inasema kwamba hata ingawaje unapita kwenye maji mengi, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Hivyo Wakenya wajihadhari ya kwamba Mungu ako pamoja nao. Ingawaje imekuwa ni ngumu, lakini Mungu bado hajatusahau kama taifa na kama watu wake. Wakristo na watakieni mwaka mpya yenye furaha na mafanikio, na tuwe na tumaini ya kwamba Mungu atatupatia mwaka mzuri. Asante.
Sawa, asante sana. Asante sana Dan, hayo ndio maoni kutoka hapa jijini Kisumu na asante sana.